Shughuli za ujahili zimechukua mkondo mpya katika kaunti ya Baringo. Wahuni sasa wanavamia magari barabarani na kuwaacha wakazi wanatumia maeneo yaliyoathirika kuwa na hofu. Watu watatu wanauguza majeraha baada ya kujeruhiwa katika mashambulizi yaliyotekelezwa na majahili hao wiki iliyopita. Ruth Sarmoi Chesenge anaeleza kwa kina.
Maafisa wa polisi wamelazimika kushika doria ya mara kwa mara katika barabara kuu ya Marigat kuelekea Chemolingot kufuatia mashambulizi ya hivi majuzi yanayodaiwa kutekelezwa na majahili.
What has been happening here sio banditry anymore, ni issue ya highway robbery ambayo we are dealing with it. We know kwamba these are young boys ambaye labda wana take advantage of ile situation ya banditry within this area.
Najua sasa walitustua mpaka wachumaji wakapotea, mpaka sisi unaona sasa mpaka tukashtuka, kila mtu akashtuka. Unaona sasa unatoa kazi na wasiwasi juu ni mtu hujui.
Wiki iliyopita wahuni hao waliweka mtego na kuwajeruhi madereva wawili katika eneo la Loruk walipokuwa wanasafirisha mizigo.
On Friday night kuna mfanyabiashara from Nakuru ambaye alikuwa anapeleka mboga Chemolingot. Gari yake ikapigwa risasi, bahati mbaya yeye akapatikana pia akaumizwa mguu. Ako sawa, ako hospitali sasa anatibiwa. On Monday the other week walishambulia pia asubuhi mapema area inaitwa Korean, wakapiga gari ambaye pickup ambaye ilikuwa inaenda kununua mbuzi.
Kamanda wa polisi amewahakikishia madereva usalama wao, akieleza kuwa polisi wamejipanga katika barabara hiyo kutoa usalama.
Tumekuwa na hofu siku mingi tukikuja, hakujaa kama tumeogopa, sababu hatujui kutakuwa aje. Tunasikia tu hali ya usalama inaenda ikizoroteka from time to time. So tunashukuru maafisa wa usalama vile wamekuja hapa.
Kadhalika, wakazi wanaojihusisha na uhalifu wa aina hiyo wameraiwa kutafuta njia mbadala za kujipatia riziki.
Hapa kuna maji, kuna lake Baringo hapa ambaye ni maji ambaye haiishi na ni fresh water lake. Watu wengi wanatoka mbali kuja kufanya kilimo hapa and within 3 months they are able to make good money.
Naweza omba ile ambaye the problem yenye ina exist, tunaomba serikali itatue.
Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.